Sasa kwa sababu muda wangu ni mfupi, mniwie radhi. Siku ya leo hapa nafahamu pamoja na mambo mengine tunataka tupate michango kwa ajili ya zoezi lile la Dar es Salaam. Sasa haya matamasha yameshafanyika sehemu nyingi na hata Mbeya mjini yalishafanyika kadhaa na huko nako tumechangia, lakini sasa siwezi kuja hapa nikapiga maneno afu nikaondoka kimya. Machifu wangu naona watasema sasa huyu mama huyu.
Wasalipa sana. Wasafa
Kwa hiyo na mimi nitoe mchango wangu, kwa sababu nadhani hilo zoezi litakuja baadaye, lakini sasa mimi nitoe mchango wangu sasa ili mniruhusu ndugu zangu niende, si ndio jamani? Haya, sasa sijajua mgeni rasmi atatumia utaratibu gani, lakini kwa sababu mimi nimeomba radhi ili niondoke, naomba nimkabidhi mchango wangu wa shilingi 1,000,000.
Makofi tena, makofi tena.
Nitamkabidhi hapa Chief Rocket Mwashinga, alafu mshika pesa atakabidhiwa.
Naam,
Asanteni sana kwa kunisikiliza, tuonane Dar es Salaam.
asante sana.
Asante.
Kwa kutupitia kukutegemea, lakini umekuja kutufariji. Tusikucheleweshe, tunakuombea kwamba safari iwe salama. Asante sana, sina mengi.
Tuendeleze Usafwa wetu, tulee watoto kwa mila na desturi za Wasafwa wetu, maana vijana wetu wamepotea. Vijana wetu sasa hivi hawaelewi Kisafwa ni nini, Kinyakyusa ni nini, ni vijana tu wanatumia Kiswahili. Ndani ya nyumba baba ni Msafwa, mama ni Msafwa, lakini mtoto anazungumza Kiswahili. Sisi Wasafwa tumeamua kudumisha Usafwa wetu, turudi enzi za babu zetu ili tuendeleze utamaduni wetu wa Msafwa katika mkoa wetu wa Mbeya.
Miko hii iko enzi za mababu zetu, na wao waliomba walivyoviomba miaka ile vilifanyika kweli. Sasa kwa sababu ya utandawazi na teknolojia iliyopo, watu wameanza kusahau, na wao leo hii wamekuja kurudisha miko kwamba ni lazima tuenzi, tutambulike. Leo kabila la Wasafwa wanasema ni vizuri tukaenzi miko yetu na taratibu na mila zetu pale Dar es Salaam. Na mimi kama kiongozi naungana mkono na wao. Lakini Mheshimiwa Mpoli na Mheshimiwa Chifu Mwashinga Lokete na Mheshimiwa Lioto, wazee wetu wa jadi, nataka nitambue uwepo wenu wa kuwepo hapa ni baraka kubwa sana ya mimi tu binafsi kualikwa kwenu kwamba nije nizungumze au kuniomba nishiriki katika tamasha hili. Mimi nilifurahi sana mliponialika, maana tamasha hili limeandaliwa na Mpoli, lakini kuungana na machifu wenzake na viongozi wote wa jadi, na ndio maana wako wote hapa pamoja. Lakini nataka niwaambie wazee wangu na machifu wangu, leo wilaya nzima mko hapa, nataka niwaambie utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi katika serikali yetu tumefanya vizuri sana kwa kupitia mheshimiwa mbunge na mheshimiwa madiwani ambao wako hapa. Haya yaliyofanyika makubwa, nipende kumpongeza mkuu wa wilaya, nipende kumpongeza mkurugenzi na viongozi wote wa serikali, namna walivyoiwezesha Mbeya vijijini kutuletea miradi mingi. Hii barabara unayoiona leo hapa ya lami kutoka kwako kule Mlima Nyoka mpaka Songwe, tumepewa barabara njia nne ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesaini majuzi mbele ya wenyeviti wetu wa mikoa ya Mbeya yenye shida. Lakini kuna maji ambayo yanatokea mto Kiwira yatapita Mbeya mjini ambako kwako Mwashinga pia kuelekea mpaka Tunduma na kupita hapa Mbalizi. Maji hayo Mheshimiwa Rais ameshasaini tayari. Lakini nataka niwaambie bypass, barabara ya malori kuondokana na ajali zinazotokea hapa Iwambi, barabara hiyo kupitia Mlima Nyoka kuelekea kutokea Songwe, Mheshimiwa Rais ameshasaini tayari. Napenda nimseme kwenu Machifu, kwa sababu wote mko hapa, kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyopambanua kuiwezesha jimbo letu la Mbeya DC au wilaya ya Mbeya vijijini. Mungu ambariki sana yule mama. Lingine tumepata mama yetu mahiri kipenzi Tulia Ackson Mwansasu. Kumpata mama huyu katika mkoa wetu wa Mbeya ni bahati kubwa sana kuwa spika wa bunge. Lazima tujipongeze watu wa Mbeya kwa makofi mengi sana. Tumepata chombo na mama huyu na kabila la Wasafwa wamempa jina la Mbozo kwamba ni dawa ya Mbeya. Kwa hiyo unaona kila kisikia tukio, na wazee wetu ambao hawa machifu wakishasikia wako kwenye kongamano mahali au kwenye matamasha, lazima wampigie simu, anatunga mkono na huwa anatuma watu. Na aliposikia tuko hapa, anaposafiri na yeye amepitia hapa na kuweka mchango wake. Mungu ambariki sana. Tulia hoye!